Mambo vipi mtazamaji wa The Minute TV, nafurahi kuona unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya The Minute TV kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia wewe unayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram page yetu ya The Minute TV, unatisha sana pale kwa kulike, kushare ideas, mawazo tofauti tofauti, pale tunapatikana kama The Minute TV. Mimi naitwa Ahmad Ali ambaye nakuletea the updates, mastori kibao ambayo yametokea anga la plus 255. Mi pia napatikana kunako Instagram yangu kama Ahmad Ali, pale ukienda ukinicheki utakuwa umetisha sana. Niambie unataka tukuletee story gani na sisi tutakuletea. Kikubwa tuna story nyingi sana tulizokuandalia leo, lakini zaidi tunaanza na hii ya taarifa ya kifo cha msanii wa filamu hapa nchini. Tunamzungumzia Jacqueline Wolper ama watu wanamfahamu kama Wolper Stylish, Wolper Gambe, yote ni yeye huyo. Kuna uvumi umetokea mishale fulani vijana kwamba Wolper huenda amepoteza uhai wake.
Ama kweli duniani kuna mambo, na hususan ukanda wa Tanzania, mambo nadhani yamezidi kuwa mengi. Kwenye tasnia ya sanaa hapa nchini kulikuwa kuna utaratibu wa kuvuma skendo za mahusiano, skendo za utapeli, za wizi wa kazi, lakini sasa hivi kumekuwa kuna uvumi wa kustaajabisha kidogo. Tunaona siku hizi watu baada ya kuvumishiana mambo ya mahusiano, siku hizi kuna uvumi hadi wa vifo, yani watu wanatoa uhai wa wenzao bila hata kujua kama ni kweli mtu amefariki au la. Mwezi mmoja tu nyuma tulipata taarifa kwamba msanii wa Singeli ambaye ametamba kwa kibao cha Mamu, Halo, Shori na sasa anakimbiza sana mtaani na nyimbo aliyokuwa ameshirikiana na msanii kutoka WCB Lava Lava. Huyu msanii mwenyewe wa Singeli anaitwa Meja Kunta ambaye anatamba sasa hivi na nyimbo yake ya Wanga, nyimbo ambayo inafanya vizuri kweli mtaani. Naye alipata uvumi wa kwamba amefariki, lakini baadaye alikuja kukanusha kwamba hajafariki, ni mzima. Huo ni uvumi tu wa watu. Sasa hii imeendelea zaidi na kufika mbali mpaka kwa dada yetu huyu msanii wa filamu hapa nchini Wolper Stylish ama Wolper Gambe, wewe unavyomuita vyovyote. Wolper bana, tushazoea uvumi ambao amekuwa akikutana nao mara kadhaa ni masuala ya kimahusiano. Tunakumbuka kuna kipindi alikuwa katika wimbi la mapenzi na msanii Harmonize ambaye sasa hivi ni CEO wa Konde Gang, lakini kipindi hicho alikuwa katika lebo ya WCB na mahusiano yao yalikuwa ya moto sana, mpaka kashawahi kuonekana kwenye video ya Harmonize Niambie. Lakini hiyo haitoshi, walikuwa wakienda katika events tofauti tofauti, labda birthdays za wasanii wenzao au vitu vingine, walikuwa wakifanya mahaba hadharani. Mahaba yenyewe ni labda mabusubusu mengi mengi sana, walikuwa wakibebishiana yani mbele za watu kuonyesha kwamba mapenzi yao yapo strong.
Mwanadada Wolper Stylish ni kati ya wanadada ambao wasanii wa Bongo ambao wanaongoza kweli kweli kuvuma, yani waga wakauki midomoni mwa watu. Tunakumbuka Wolper Stylish kipindi ambapo yupo na mahusiano na msanii Harmonize. Kipindi hicho Harmonize alikuwa chini ya WCB. Kitu ambacho kilikuwa kinavuma sana ni the way ambavyo mahusiano yao walivyokuwa wameweka public, kila sehemu walikuwa wana kiss, wana roll pamoja, yani walikuwa na mahaba fulani ambayo ndio walikuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kilikuja kuwashangaza wengi kusikia taarifa kwamba Harmonize na Jacqueline Wolper hawapo tena. Na kabla ya mahusiano yao kuvunjika, tunakumbuka pia wakati mahusiano yake na Harmonize yalipokuwa yakielekea ukingoni, aliwahi pia kuvumishiwa taarifa ya kwamba ananuka, taarifa ambazo pia Jacqueline Wolper aliweza kuzikanusha katika interview tofauti tofauti alizofanya na wanahabari kwamba hanuki na huo ni uvumi tu, hauna ukweli wowote. Na baadaye tukaja kusikia rasmi kwamba yeye na Harmonize hawapo. Alipotoka tu kwa Harmonize, alipotoka tu na Harmonize katika mahusiano yake mapya aliyoingia, aliingia katika mahusiano na mwanamitindo ambaye anafahamika kwa jina la Brown, na kitu ambacho kilikuwa kina trend sana katika mahusiano yao ilikuwa ni the way kwamba watu walikuwa wanasema Jacqueline Wolper ni sugar mami wa Brown, kwamba Brown ana sifa ya kuwa kibenten alafu hana hela ya kumuonga Jacqueline Wolper. Kwa hiyo Wolper katika biashara zake tunafahamu Wolper ana duka la nguo, tunafahamu Wolper anajihusisha na mambo ya fashion hivi nguo na nini. Kwa hiyo huenda ile mtonyo anaupata basi anawekeza kwa Brown. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilivuma wakati alikuwa na mahusiano na Brown. Mbali na hapo pia Jacqueline Wolper aliwahi kuhusishwa kuwa ana mahusiano na msanii Young Lunya, ambaye Young Lunya kipindi hicho alikuwa chini ya OMG lebo ambayo ilikuwa inasimamiwa na Quick Rocka, ambaye kwa sasa hivi Young Lunya yupo chini ya Rooftop, ambaye sasa hivi Young Lunya amesainiwa Rooftop, yupo chini ya kina John Tojo pamoja na Petty Money, ambao ndo mameneja wake na
nao kazi. Hiyo ndio lifestyle ambayo tumeizoea kwa Wolper Stylish, ingawaje sasa hivi imekuja kivingine tofauti na tulivyozoea. Jana usiku kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wolper aliposti caption fulani hivi ambayo
imeleta sintofahamu na kuibua mijadala mingi sana. Na caption ambayo alikuwa ameiandika, aliandika hivi: naomba Mwenyezi Mungu aninusuru na waja wake mwenyewe aliyowaumba. Nipo kwenye ndege nao, nataka kuzima simu, napata message kama hii, huku akaweka emoji za kulia. Mungu wangu wa mbinguni, sina jukumu la kuhukumu, lakini Mungu wewe ndio umeniumba, unajua lini utanichukua, basi naomba endelea kunilinda na ya walimwengu. Kwa kweli sijajua hii message imetokana na nini na kwa nini imekuwa hivi ya Rabi. Yani natetemeka huku naandika, wallahi. Nimetumiwa na Shishi nao na namba yake nimeimanchi, sijui niifanyie nini hii namba, sijui ni mshtaki, sijui labda yeye kapata taarifa na yeye katoa taarifa, mi sijui. Lakini pia hakuna kilichosababisha mimi nihisiwe nimekufa. Jamani, tunaishi na wanadamu sisi, lakini asante kwa kunibubujisha machozi nisiyotarajia. Mungu akubariki. Nasema tu, mtu mwema hujulikana kwa matendo yake na si tabasamu na kicheko, na mtu mbaya hujulikana kwa matendo na si tabasamu na kicheko. Kisha akaweka emoji za makopa ambayo yamekatika kuonyesha kwamba hamna upendo, na hii inaonyesha taarifa hiyo kuna mtu ameivumisha kwamba Wolper huenda akawa amepoteza uhai wake, lakini kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu hata taarifa yeye pia amepewa na Shilole akiwa kwenye ndege anajiandaa kusafiri, ndio akapata taarifa hizo. Kwa hiyo tunaona huo ni uvumi tu, Wolper Stylish bado yupo hai. Naweza kusema Wolper Stylish ni kati ya wasanii wa kike ambao wamekuwa wakikumbwa na tuhuma kibao, lakini pamoja na uvumi mwingi, visanga, songo mbingo kibao wamekuwa wakikutana nazo. Ukiachana mbali na tuhuma anazokutana nazo, licha nyingine zinakuwa za ukweli, nyingine zinakuwa za uongo. Wolper Stylish pia ameshawahi kuwa katika mahusiano. Ukiachana na Harmonize kutoka Konde Gang, Wolper Stylish pia aliwahi kuwa na mahusiano na Brown, aliwahi kuhusishwa kuwa na mahusiano na Diamond, aliwahi kuhusishwa pia kuwa na mahusiano na Young Killer, lakini zaidi aliwahi kuhusishwa kuwa na mahusiano na msanii Young Lunya. Kipindi hicho Young Lunya alikuwa chini ya kundi la OMG, sasa hivi anafanya kazi na Rooftop chini ya Petimani na John Tojo. Pia naye aliwahi kuhusishwa kuwa na mahusiano naye, ingawaje tuhuma nyingine aliwahi kuzikanusha kwamba sio kweli, lakini kuna nyingine ambazo alizikubali. Naweza kusema kwamba mwaka 2020 umeanza na vituko vingi, mbwembwe, mbanga za hapa na pale, lakini pia taarifa zisizo rasmi zimekuwa nyingi sana. Tunakumbuka mwaka huu 2020 mwanzoni tu kulikuwa kuna taarifa ya msiba kutoka tasnia ya Singeli pale, msanii Meja Kunta ambaye anatamba kwa kibao cha Mamu, Shori, Hello, lakini sasa hivi pia anatamba na ngoma ya Wanga ambayo amemshirikisha msanii kutoka WCB Lava Lava, nyimbo ambayo inafanya vizuri sana. Meja Kunta alivumishiwa kufa na meneja wake tuliona riposti pia RIP na nini tunajua, lakini baadaye Meja akaja akakanusha zile taarifa kwamba yupo hai hajafariki, kitu ambacho kinampelekea mpaka sasa hivi watu wanamuita marehemu ambaye anatembea. Kwa hiyo mwaka ndo tuliuanza hivyo, lakini kuishia hapo. Mwaka huu 2020 pia kulikuwa kuna taarifa ya kutetereka katika mahusiano ya msanii kutoka kundi hilo la WCB, na mzungumzia Rayvanny Boy na mzazi mwenzake Faima. Kulikuwa kuna sintofahamu mara baada ya kusadikika kutembea na video vixen aliyotokea katika video ya I Love You. Hiyo nayo imetokea mwaka huu tu 2020. Lakini pia mwaka huu kati ya mbanga nyingine ambayo iliyopo ni kulikuwa kuna uvumi huenda Diamondplatnumz akafunga ndoa na Tanasha Donna tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao, lakini mpaka leo hatujaona chochote, hatujasikia ubani wala taarifa ya kwenda kupiga mpunga kwamba Diamond amechukua jiko. Lakini pia haitoshi, mwaka huu 2020 kulivuma taarifa ya kusambaa kwa video za utupu za msanii wa filamu hapa nchini anayejulikana kwa jina la Shamsa Ford, ambaye pia yeye mwenyewe baada ya ule uvumi aliweza kucomment kwamba naye anaulizia ataziona wapi hizo video ambazo zimevuja, na mpaka leo hapa anapozungumza hatujaziona kabisa hizo video. Kwa tunaona ni uvumi tu ambao ulitokea. Tukirudi nyuma kidogo, mwaka 2019 kulivuma pia kwamba msanii Alikiba huenda akawa ameachana na mke wake. Alikiba mara kadhaa alipokuwa akiulizwa hili swali alisema no comment, na majibu yakatoka wiki iliyoisha mara baada yeye na mke wake kucelebrate birthday ya mtoto wao Kian, na kuonyesha mapenzi moto moto, na dada yake Alikiba pia aliweza kuposti kwamba kuna watu wanapenda mapenzi ya watu waachane, nampenda sana wifi yangu, kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo vikaonyesha kwamba kumbe basi ndoa ya Alikiba bado ipo inadumu. Na kwa kuwa mwaka 2020 bado haijaisha, tutegemee huenda tukaona ndoa ya Diamondplatnumz na Tanasha Donna ambaye mpaka hivi sasa ninavyozungumza wana mtoto mmoja na mapenzi yao Yamekolea kweli, yani wanaachia ngoma na roll pamoja, yani mapenzi fulani hivi ambayo yamenoga sana. Kwa hiyo tutegemee kuona ndoa kati ya Diamondplatnumz na Tanasha. Tunaona katika hiyo kuvumisha taarifa ambazo sio za kweli, pia ilimkuta msanii Q-Boy, aliweza kuposti picha siku ya Valentine Day, pia naye akiandika kwamba maneno ya mapenzi, huenda naye ana date na mwanadada Video Vixen ambaye anafahamika kwa jina la Beyonce, kitu ambacho Beyonce pia naye alikuja kukanusha. Kwa hiyo haya yote yametokea mwanzoni tu mwa mwaka 2020, tukiwa ndo kwanza tumetumia mwezi mmoja na siku 28 pekee.
Cha kukusii ni kusubscribe YouTube channel yetu ya The Minute TV, na mimi naitwa Ahmad Ali. Nifuatilie kupitia kurasa zangu za Instagram, Facebook na Twitter.